Mimi kwa majina naitwa Abdalla Habibu Mkumila, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, Bachelor of Art in Education, yani BEd Kiswahili. Nimefanya utafiti juu ya jamii yangu na jamii ambayo inanizunguka nikiwa shuleni hapa au nikiwa chuoni hapa. Nikaangalia shughuli za kijamii na shughuli za kielimu. Wanafunzi wengi kuanzia shule ya msingi mpaka vyuo vikuu wanafanya vibaya. Nikagundua tena wanafunzi au vijana wa mtaani hawafanyi shughuli za kijamii ipasavyo. Nikagundua chanzo ni nini. Nikakaa kama mshairi au mwanafasihi, nikakaa chini nikagundua kwamba kumbe kinachomyumbisha mlevi si ulegevu wa miguu, ila athari ndio inafanya miguu iweze kumyumbisha. Sasa nilivyokaa nikaandika kitabu kinaitwa Dhamana ya Mapenzi. Nikagundua vijana wengi na wanafunzi wengi wameendekeza mapenzi ya udanganyifu na mwisho wa siku wanashindwa kufanya shughuli za kielimu na shughuli za kijamii, za kiuchumi, za kisiasa kwa kuendekeza mapenzi ya udanganyifu. Mwisho wa siku wanafunzi wanashindwa kuendelea, wanapata ujauzito, wengine wanaenda ku miaka 30 kufungwa kwa mapenzi ya udanganyifu. Ndio nikakaa chini kama mwanafasihi nikafanya tafiti yangu, nikaandika Dhamana ya Mapenzi, kwa sababu unaona mtu akiiba au akigonga mtu barabarani anaenda kufungwa, anapatikana mdhamini, anamdhamini, anakuwa huru. Mtu anaiba, anachukuliwa, anapelekwa polisi, anaiba, anafanya uhalifu huko mtaani, anachukuliwa, anapelekwa polisi, anapatikana mdhamini, anamdhamini, anakuwa huru. Lakini huyu mtu ambaye anapata mimba au anafanya mapenzi ya udanganyifu, anapelekwa jela, hana dhamana. Na mimi ndo nikasema mapenzi yana dhamana yake, hao ya udanganyifu tuyadhamini. Nikaandika kitabu kimeandikwa Dhamana ya Mapenzi. Ukisoma katika shairi la Mti wa Dodo, mshairi anapamba, anasema huu mti wa asili nchini unasifika, hupambisha dodo mbili msimu unapofika. Huu mti ni asali, hakika unapendeka. Ajabu ya mti dodo hupambisha dodo mbili. Majina ya sohalali mti wanautuhumu, mara unaitwa mwali huku unaitwa demu, waula bila kibali tena bila ya nidhamu. Ajabu ya mti dodo hupambisha dodo mbili. Vijana embe hawali kutwa wazishikashika, wala sehemu ya pili wapewa kama sadaka. Mwenye mti ajijali mti wake hutumika. Ajabu ya mti dodo hupambisha dodo mbili. Kwa hiyo kuna maajabu sana katika kitabu hiko ambacho maajabu yao yanatupa mtazamo chanya wa kukomboa fikra za watu ili waweze kujiegemeza katika shughuli mbalimbali za kielimu, za kisiasa, za kiuchumi. Tuwakomboeni hao vijana waliozama zaidi katika mapenzi ya udanganyifu ili uchumi, siasa, elimu iweze kuendelea mbele Tanzania yetu. Asanteni.
Asante sana, kitu kikubwa, alafu upo mwaka wa tatu.
Ndio.
Sasa hiki ni kitabu ni nini?
Iko ni kitabu.
Ni kitabu.
Ndio.
Umesha kilaunch kabisa, ni official?
Ndio.
Na ufadhili wa kitabu hiki umetoa wapi?
Nimeipata kwa kutoka chuo kikuu cha madokta na walimu au wahadhiri kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam au chuo kikuu kishiriki cha elimu Mkwawa.
Mtu akitaka kukipata anakipata wapi?
Anawaona wahadhiri au madokta wanaopatikana katika chuo kikuu kishiriki cha elimu Mkwawa.
Aha. Sasa mimi nakupa hongera sana. Kama umeanza mapema hivi utafika mbali sana. Usikate tamaa, uendelee na juhudi kubwa. Kwa mimi nitahitaji nakala zisizopungua 5.
Asante, utazipata.
Kwa hiyo nafikiri nazipata. Asante sana.
Nashukuru sana.